Hadithi, asiyamu junnatun minan nar kajunnati ahadikum min alqital, rawahu Ahmad. Imekuja katika hadithi ambayo imepokelewa na alimamu Ahmad, asiyamu junnatun, saumu ni ngao, minan nar, inayo muokoa mtu na moto, inayomkinga mtu na moto, kajunnati ahadikum min alqital, kama ngao ya mmoja wenu ya vita. Mtu akiwa katika vita, kuna mavazi maalum watu wanavaa ili mradi kuzuia silaha zisimfikie kwa urahisi. Kadhalika saumu ni ngao inayomkinga mtu na moto. Muislamu, inakuwaje jambo kama hili zito ambalo unajua wewe maisha tunayokwenda yanatisha, yanahitaji vitu kama hivi, unalifanyia mchezo? Na hapa inatupasa tutoe tambihi katika baadhi pia ya makosa yanayofanywa katika msimu kama huu ambao unatarajiwa kuingia karibuni. Mashallah, kuna watu wanajitahidi Ramadhani zikifika wanafunga, lakini pia kuna makosa tunaingia ndani ya makosa hayo, huenda yakapelekea sisi saumu zetu zisitufikishe katika lengo ambalo linalokusudiwa. Akhtau shaia fi Ramadhani, baadhi ya makosa ambayo yameenea na kuzagaa katika mwezi wa Ramadhani. Mojawapo, alghaflatu an hadafi siyami wa hikamihi alazim, watu wanaghafilika, kughafilika na malengo ya saumu na hikma zake zilizokuwa kubwa. Lengo kubwa la saumu ni kumfikisha mtu katika uchamungu, kumfanya mtu aepuke mambo ya haramu na ajilazimishe na mambo ya taa. Hili jambo tunaghafilika nalo, saumu zetu hazitufikishi hapo. Hivi sasa tunapaswa tujitengeneze, na tunapoingia ndani ya Ramadhani tujue kwamba saumu inatutoa hapa tulipo, inatufikisha katika uchamungu. Hili ndio lengo la saumu. Tusiingie ndani ya saumu hali ya kuwa tumeghafilika, tukaingia kama tulivyo, tukatoka kama tulivyo. Tutakuwa tumepoteza kitu kikubwa sana ambacho kinatarajiwa kupatikana katika saumu. Lakini jambo lingine, al-i'radu an ta'allumi ahkami saumi wa adabihi wa shurutihi wa mubtilatihi, watu kupuuza kujifunza hukumu za saumu, adabu za saumu, masharti ya saumu na mambo yanayobatilisha saumu. Tunaingia ndani ya Ramadhani hatuyajui mengi, mambo gani yanaharibu saumu. Mtu anafunga tu kikawaida kawaida na vile alivyozoea. Mambo gani mtu ayakithirisha akiwa amefunga, adabu za funga. Mambo gani ni karaha kwa mfungaji. Haya tunaghafilika nayo wala hatujishughulishi kuyajua, na hilo linafanywa bitarki hudhuri hilaqi dhikri, kwa kuacha kuhudhuria vikao vya dhikri, wa majalisi ilmi, na vikao vya elimu. Walillahi alhamdu, ikifika mwezi wa Ramadhani misikiti mingi maimamu na mashekhe wanajitahidi kutoa darsa, lakini utaona umma huu wa Kiislamu umekuja msikitini, lakini darsa anabakia shekhe na watu wawili watatu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muislamu unatakiwa umeingia katika ibada ya saumu, basi yale yote yanahusu ibada ya saumu yanakupasa uyajue vyema. Wewe unakimbia kukaa na wasomi kipindi hicho, kadhalika unaacha kuuliza. Yasumu linsanu ala jahl, Muislamu anafunga pamoja na ujinga aliyokuwa nao. Warubama yakau fi ma yubtilu siyamahu wa huwa la yashuru, na huenda anaingia katika mambo ambayo yanaharibu funga yake na ili hali ajui, akihisi jambo la kawaida. Hili ni kosa tunalizindua, watu wajue. Mambo yapo mengi yanayobatilisha saumu. Mambo mengine ni nawazil. Sheikh Abdussalam Ashuairi hafidhahullah anaelezea kuna nawazil saum, mambo ambayo yanazuka mustajadati, mambo mengine kabisa hayakutajwa na wanachuoni wa zamani kama yanaharibu saumu kwa sababu hayakuwepo, mengine yamezuka kulingana na maendeleo ya kiulimwengu, na hasa hasa mambo yanayohusiana na tiba. Lakini mambo mengine hayaharibu saumu. Mtu anaumwa, anatakiwa ajitibie, pengine kwa tiba ambayo anatakiwa ajitibie, wala iharibu saumu.
Lakini hajui anapata mashaka. Kwa hiyo Ramadhani inakuja, tusikitie uzito. Kadhalika lazima tujue mambo mbalimbali yanayobatilisha saumu. Yapo ambayo yametajwa zamani na wanachuoni, yanafahamika, kula na kunywa, lakini kuna mambo mengine yanatokea kila zama zinavyobadilika.